Nusuru kaya maskini ambazo zimegeukia shughuli za uzalishaji ikiwemo kilimo, ufugaji pamoja na biashara, wameeleza mafanikio yao yaliyopatikana na kutoa maoni yao kwa serikali.
Hizi hela za TASAF zimenisaidia sana. Nilivyopokea mara ya kwanza, ninunulia watoto viatu vya shule na kahela kambako kalibakia nilinunua kakuku ka 5,000. Nilivyopokea tena nikanunua mtama. Nilivyopokea mara ya tatu nikauza mtama, nikanunua nguruwe mbili na mbuzi mbili.
Nimefanikiwa kuwezeka nyumba, tumefanikiwa kununua mbuzi. Mbuzi hao wametokana na kuchangishana hela 10,000 10,000, tumechangiana mara tatu. Tumenunua maharage, tumeyauza yalipofika kifuku, tumeyauza tukapata hao mbuzi.
Mkundaji Sikanyika ni mwenyekiti wa kijiji cha Kakozi. Yeye anasema swala la elimu bado linahitajika, huku akisema kuwa jamii hiyo inahitaji kuendelea kupatiwa hasa mafunzo ili kuzidisha uzalishaji mali kutokana na shughuli wanazozifanya.
Ninaomba huu mradi uendelee kuwepo. Hali za watu zilikuwa ni mbaya. Ine, mimi mwenyewe ni shahidi, wameezeka nyumba kwa kupitia pesa hiyo.
Naye mratibu wa TASAF wilaya Momba Samson Makoe amesema mkakati wa utolewaji wa elimu na mafunzo kwa walengwa bado ni zoezi endelevu.
Asilimia kubwa ya wanufaika wa TASAF wameweza kuendana na masharti ya mpango huu, ingawa wapo ambao bado hawajakidhi masharti ya mpango. Tunahakikisha kila mmoja anacheza kwenye engo yake inayomhusu.
Joyce Lianda, Azam News.